Moja kati ya stori kubwa kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na tarehe 28 ya mwezi huu ambapo ndo itakuwa siku maalum kwa msanii wa Bongo Flava Konde Boy kuachia albamu yake ya tatu ya Made for Us. Konde Boy anaachia albamu ya tatu baada ya albamu yake ya kwanza ya Afro East kufanya vizuri ambayo aliachia miaka miwili iliyopita. Lakini mbali na Afro East, pia miezi 11 iliyopita Konde Boy aliachia albamu yake ya High School ambayo pia ilifanya vizuri zaidi. Ijumaa hii inaachiwa albamu hii mpya ya Made for Us, ingawa kuna ngoma kadhaa ambazo tayari aliziachia. Mfano ngoma hizo ni Leave Me Alone ambayo ameiachia wiki moja iliyopita, aliyomshirikisha mwanadada Abby Chams. Lakini mbali na hiyo pia ngoma ya Nitaubeba, Miss Bantu ambayo amemshirikisha Spice kutoka nchini Jamaica, Deka aliyowashirikisha Mabantu pamoja na Ameloa. Sasa basi tarehe 28 pia ilikuwa ni siku ambayo msanii kutoka katika lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia Mbosso Khan, alikuwa pia ametangaza ujio wa EP yake ambapo alikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Lakini siku hii ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa CEO wa lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz, ameandika kuwa EP ya Mbosso itafanyika Alhamisi hii Oktoba 27. Lakini nikumbushe kwamba mwanzoni baadhi ya posti za Mbosso ziliweka wazi kuwa EP hiyo itatoka Oktoba 28, siku ambayo pia msanii Harmonize baadaye alitangaza kuachia albamu yake ya Made for Us. Sasa basi haijawekwa wazi sababu zipi ambazo zimerudisha nyuma tarehe ya kuachia EP hiyo ya Mbosso na kuachana na siku ile ambayo msanii Harmonize pia alikuwa anaachia albamu hiyo ya Made for Us. Hii ni Celeb Africa TV, mimi ni Official Mariam ambaye na make sure nakupa update zote za entertainment ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania. Cha muhimu basi usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @celebafricatv.